Jambo rahisi kupata kibali mahali kwa muda mrefu, na tunayo historia kubwa na baadhi ya watu akina Ubonyo, miaka tangu 94 tukiwa kwa hema kule. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona bado umeendelea kuaminiwa na umeendelea kuheshimiwa, si jambo dogo. Hata namwambiaga Bishop John, nikija hapa sichukulii rahisi tu kwa sababu tunafahamiana na kwa sababu ni rafiki, lakini naona ni heshima kubwa sana. Mahali ambapo ndio kitovu cha Redeemed, mahali ambapo ndio chanzo cha Redeemed. Yaani wanasemaga mithali fulani, mto unaosahau chanzo chake huwa unakauka. Hallelujah. Kwa hiyo sintasahau Mungu ametutoa mbali. Tulikuwa vijana wadogo tunapiga tu magitaa. Wakati nafika hapa Huruma nilikuwa napiga gitaa. Ndio maana nawapenda waimbaji, sijaacha kupiga. Vile tu kanisani wameibuka wengine wengi wengi wa kisasa, lakini wakinizingua zingua naingia mwenyewe kwenye gitaa. Haleluya. Na tunashukuru Bwana ameendelea kutuinua. Nashukuru Mungu kwa mama Askofu Josephine pamoja na baba dadi yetu kwa kuendelea kushikilia kazi hii kubwa ya Redeemed. Nikuombe tu mtu wa Mungu ambaye uko hapa, kama hauna dharura na ya kuondoka baada ya ibada hii, ninaomba ukiweza kuhudhuria ibada ya pili ambayo nimepewa pia neema ya kuhudumu, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Ibada ya pili nitaenda kuongea somo linalohusiana na namna ya kushinda changamoto za maisha kupitia mtazamo wa kibibilia. Overcoming life challenges biblically au by biblical principles. Hiyo itakuwa ya nguvu sana sana sana. Na Bwana akikupatia neema basi uwepo, kwa sababu umeshakaa nyumbani miaka mingi. Leo tumia tu masaa machache uwepo, na Mungu atakutenda mema. Basi kipindi hiki cha sasa nataka nikaufundishe, itakuwa ni mafundisho ya nguvu sana. Naenda nikafundishe somo ambalo nimelipatia kichwa, shauku ya kukua kiroho. Shauku ya kukua kiroho. Kuwa kiroho. Shauku ni nguvu ya ajabu sana inayoweza athiri. Kuathiri ni kuaffect maeneo mengi katika maisha ya mtu. Shauku ni matazamio au matamanio ya kuwa jambo fulani litafanikiwa. Na tamani na shauku na kiu na kuamini kwamba jambo fulani litafanikiwa. Shauku ni kiu ya kuona unatimiziwa haja za moyo wako. Daudi anasema katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, anasema kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo ambavyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka, jambo la muhimu sana kwa maisha ya muamini ni kuwa na hiyo tamanio, ni kuwa na hiyo shauku ya kuendelea kukua kiroho. Huwa ninasema kwamba wokovu ni tukio, lakini kukua kiroho ni mchakato. Wokovu ni event, ni tukio, lakini kukua kiroho is a process, ni mchakato. Haleluya. Kwa hiyo ukishaokoka unatamani ya kwamba grafu yako ya kiroho iendelee kukua, iendelee kuongezeka. Na hiyo ni jambo la msingi sana. Kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa 52. Luka mlango wa pili mstari wa 52. Biblia inasema naye Yesu akaendelea kukua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na watu wengine. Hii inamaanisha kwamba pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, lakini aliona umuhimu wa kukua kama mwanadamu.
Kwa hiyo akaendelea kukua katika hekima, akawa kiroho zaidi, lakini pia akaendelea kukua katika hali ya kimwili. Andiko lingine liko katika Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Biblia inasema, kama watoto waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tamanini, mwe na desire kwa ajili ya maneno ya Mungu, kwa ajili ya neno lisilochanganywa, ili kupitia hilo mpate kuukulia wokovu. Ni jambo la muhimu sana wapendwa. Kuna wakati katika maisha ya kiroho unahitaji maziwa, lakini kuna wakati katika maisha ya kiroho unahitaji chakula kigumu, unahitaji mifupa, unahitaji chakula cha kukulia zaidi. Maziwa yanakupa msingi wa wokovu, lakini baada ya hapo unahitaji chakula kingine ili kikuimarishe uweze kwenda mbele. Sema amen yenye kilo nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukie mwenzako mwambie kukua ni lazima na ni muhimu. Amen. Si tu lazima, ni muhimu. Kwa sababu tukiendelea kuwa wachanga kulingana na maandiko, Wagalatia mlango wa 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema wakati wote mtu awapo mchanga hana tofauti na mtumwa, japo yeye ni mrithi wa vitu vyote. Anawekwa chini ya wasimamizi na waangalizi ili aweze kuwa na wakati wa kukua mpaka atakapofikia level ya maturity, kisha aweze kuwa tayari kurithi ambavyo vilikuwa ni vyake kisheria. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumeokoka, tunaweza tukawa ni warithi kulingana na maandiko, lakini kwa sababu ya uchanga, kwa sababu ya utoto wa kiroho, tutaishi maisha kama watumwa. Tutaishi maisha ambayo hayana reflection ya kwamba sisi ni watu wa Mungu ambao Mungu ametufanyia mambo mengi. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo kukua kiroho ni muhimu. Taenda kukuonyesha mambo muhimu sana hapa ya kukusaidia. Ni muhimu sana. Na mtu anapokuwa kiroho ni ishara kwamba yuko hai kiroho. Sikia, kila chenye uhai, kila kiumbe kilicho hai, moja ya sifa yake kubwa ni kukua, ni kuendelea. Kwa hiyo mtu anapoendelea ni ishara ya kwamba ana uhai kwenye roho. Kwa sababu ni hatari kuwa na watu ambao tayari wamekufa japo wako kanisani. Inafika mahali mtu yuko stagnant, haendelei. Sasa ishara ya kwamba huyu mtu yuko hai ni pale ambapo unaona anaendelea, ana advance, anakuwa. Bwana Yesu asifiwe, anaongezeka. Paulo anasema nalipokuwa mtoto naliongea kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima, nilipokuwa machua kiroho, nalibatilisha mambo ya kitoto. Hayo ndiyo maeneo makubwa matatu ambayo unaweza ukapima ukomavu wa mtu, namna anavyowaza. Anasema nilipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, mawazo ya kitoto, mawazo ambayo hayakubali ideas mpya, mawazo ambayo unajua mtoto anaongea kabla ya kufikiri. Watoto wao hawafikiri jambo lolote, haangalii consequences za kesho, anachokifikiria ndicho anachokitenda. Sasa Paulo anasema nilipokuwa mtoto na alikuwa nawaza kama mtoto, na alikuwa naongea kama mtoto. Ni jambo la kutisha kanisani leo. Ukisikiliza mazungumzo ya watu, unaweza ukakaa na watu kwa dakika 20 ukasikia maneno yao ukajua hawa bado ni watoto. Watoto kazi yao ni kulalamika. Watoto kazi yao ni kuongea mambo yasiyowezekana. Watoto kazi yao ni kunungunika. Wanaongea vitu ambavyo havitaleta matokeo chanya kwenye maisha yao. So Paulo anasema nilipokuwa mtu mzima kiroho nalibatilisha haya mambo ya kitoto. Yaani ukifuatilia maisha ya Paulo unaweza ukachora graph ya kwamba 2011 maisha yake ya kiroho yalikuwa hivi, 2013 maisha yake ya kiroho yalipanda kidogo. Maana kuna wengine maisha ya kiroho yako level namna hii tangu aliokoka 1992 mpaka leo 2022, Hajawahi kushuka wala hajawahi kupanda. Tithe yake ni ile ile ya shilingi 1000. Maombi yake ni yale yale ya nusu saa. Biblia yake ni ile ile ambayo hata kurasa zingine zimechanika sasa. Yaani maisha yake hayana mabadiliko. Mungu anataka tukue. Sema haleluya. Mungu anataka tuhame viwango. Mungu anataka ajivunie. Mtu ambaye alikuwa mchanga leo anaweza kusimama. Na hilo ndio lengo la huduma tano. Biblia inasema Mungu alitoa wengine kuwa mitume, alitoa wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa sababu ya kuwasaidia watu, kuwaandaa watu kwa ajili ya huduma, ili ya kwamba watu waache utoto, ili watu waende kwenye ukomavu, hata tufikie kwenye kimo na cheo cha Kristo, tukimjua sana mwana wa Mungu. Haleluya! Ndio maana tuko kanisani, ndio maana Mungu ameinua wachungaji, ndio maana Mungu ameinua mitume na manabii, ili ya kwamba watusaidie, ili ya kwamba watu coach, ili ya kwamba watu train, ili ya kwamba watu impact, ili ya kwamba watuelekeze, tusiwe watoto tena tukitupwa huku na kule na elimu na mafundisho ya uongo. Watoto huwa hawatulii mahali pamoja. Kusa mtu mwambie askofu anaongea juu yako leo. Haleluya! Watoto hawanaga utulivu. Unaweza ukampatia peremende na switi akapotelea huko, kwa sababu huwa harizo. Sasa Paulo anasema, na alipokuwa mtu mzima na alibatilisha mambo ya kitoto. Utu uzima kiroho ni zaidi ya umri wa kuishi, ni zaidi ya miaka ulio nayo. Samahani niseme neno hili baya. Kwetu kuna msemo anasemaga mtu mzima hovyo. Ukisikia anakuambia mtu mzima hovyo, maana yake umri wako na mambo unayoyafanya ni tofauti. Yaani wewe ni mtu mzima kimwili, una ndevu, una mvi kichwani, lakini mambo yako ni ya kitoto ya mtu wa darasa la 3. Ndio nasema huyu mtu mzima hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona mtu ni mzima kimwili, lakini ni mtoto kiroho, hawezi kujisimamia. Na watoto mara nyingi, hebu niongee neno hili la ushuhuda kabisa. Sikia, niliongea siku nilipokuja mwezi wa 5 nikasema hivi, upako pamoja na nguvu za Mungu, upako pamoja na nguvu za maombezi ni za muhimu sana kwa ajili ya kuvunja nila na kumfanya mtu afunguliwe kwenye vifungo vyake. Upako humsaidia mtu kutoka mahali amekwama ili aingie kwenye mwendo, lakini kinachomfanya mtu aendelee si upako. Kinachomfanya mtu aendelee ni ukweli. The Bible says you shall know the truth. Ni ukweli ambao unamsustain mtu. Ndio maana upako haubadilishi, upako unafungua. Kwa nini leo watu wanaombewa sana lakini hawabadiliki? Ni kwa sababu baada ya kuombewa hawataki kuingia kujifunza. Ndio wanakimbia kimbia kutoka mkutano moja mpaka mwingine, toka semina moja mpaka nyingine, toka mtume mmoja mpaka mtume mwingine, toka nabii mmoja mpaka nabii mwingine. Ni kwa sababu nila zimevunjika, lakini nila haikuweki huru. Kinachokuweka huru ni ukweli wa neno la Mungu. Haleluya! Yesu akasema uwatakase kwa kweli yako, neno lako ndio ukweli. Na hicho ndio kitu kimekosekana kwenye maisha ya Wakristo wengi. Hawataki kukaa chini kujifunza, hawataki kutulia kusoma maandiko. Wanataka vitu vya rahisi, pokea, lakini hawataki kujitafutia wenyewe. Nashukuru Mungu tumelelewa kwenye kanisa hili la Redeemed, kanisa ambalo linaamini juu ya ukweli wa neno la Bwana, kanisa ambalo halijawahi kubadilisha doctrine yake. Haleluya! Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Twaweza kubadilisha staili ya kuhubiri, Lakini hatuwezi kubadilisha context ya maandiko. Maandiko ni yale yale, neno ni lile lile. Mungu anasema analituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika shida zao. Sema amen. Geukie mwenzako mwambie acha kukimbia kimbia wewe. Kukua kiroho si karama. It's not a spiritual gift. Kukua kiroho sio haki yako kisheria. It's not your right. Kwamba nikiokoka tu kuna neema fulani ya kukua kiroho. Kama vile ambavyo kuna karama sijui za maarifa, neno la hekima, sijui za uponyaji, kwamba siku moja nitaambiwa receive kukua kiroho. Kukua kiroho si karama. Ni jambo ambalo linakuhusisha wewe. Linahitaji spiritual discipline, nidhamu ya kiroho, linahitaji commitment kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia watu wa Mungu, mambo haya ni muhimu sana sana. Ni hatari kuwahubiria washirika, naongea kama mchungaji, ni hatari kuwahubiria washirika ambao wamekataa kukua kiroho au hawataki kukua kiroho. Unajua kuna mambo mawili. Kuna mwingine si kwamba amekataa lakini hataki. Yaani hataki tu. Ndio maana siku hizi niko mwangalifu sana ninapohubiri kanisani. Nimegundua si kila mtu anayeandika notes unapohubiri anaandika unachohubiri. Sasa kama mtu yuko busy anaandika, kumbe anaandika misheni zake tu, baada ya ibada nitaenda sokoni nikanunue hivi, anaandika bajeti ya wiki ijayo. Wewe unafikiri anaandika Mathayo 24, kumbe anaandika bajeti yake ya wiki. Angalia mwenzako anachoandika, mwambie unaandika nini rafiki yangu? Mwingine anaandika madeni yanayodaiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokataa kukua, watu ambapo hawataki kukua. Paulo anaongea juu ya hao watu katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 7. Anasema ever learning but never able to come to the knowledge of the truth. Wanajifunza siku zote ila wasiweze kufikia kwenye maarifa ya ukweli wa neno la Bwana. Hakuna kitu kinatisha kama hicho, watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wanajifunza siku zote lakini hajawahi kufikia kwenye ujuzi wa neno la Mungu. Ni jambo la kutisha, ni jambo la hatari. Nataka niongee changamoto nzito kidogo hapa. Leo kanisa limewekeza sana katika maeneo ya kusaidia kuwahifadhi watu wasitoke nje. Wacha nirudie tena. Tumeinvest sana kwenye misingi, kwenye mipango, kwenye mikakati ya kusaidia Wakristo wasitoke nje. Kwa mfano, kwa nini tuna timu nyingi za follow up leo? Leo timu za follow up haziko kufuatilia wenye dhambi waje kanisani, ziko kusaidia watu wa kanisani wasitoke nje. Yaani tumewekeza kuhakikisha huyu mtu hahami kanisa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo ambao Bishop amepata. Turudi kwenye maombi ya mkesha, turudi kwenye uinjilisti wa zamani, turudi kwenye kuhubiri Injili. Maana tukiacha hiyo, project zetu zote, investment zetu zote, resources zetu zote tunawekeza kuhifadhi watu wasihame kanisa. Ndio maana vikao vyote tunavyokaa ni kujadili watu wa ndani. Mbona hawaji kanisani? Mbona wameacha kutoa sadaka? Mbona hawahudhurii mikesha? Maombi tunayoomba ni Bwana inua watu. Walikuwa wanaimba, siku hizi hawaimbi. Walikuwa wanatoa, siku hizi hawatoi. Yaani tunatumia nguvu nyingi kufanya mambo ya ndani. Ndio maana kanisa halina mguso nje, ni kwa sababu tumewekeza ndani. Na hii ni kwa sababu watu hawakui. Pastor, unakuwa huna uhakika hata watu ulionao.
Maana usipomwona wiki mbili unajua tayari ameshahama kanisa. Viongozi hawaaminiki. Sio hawa, lakini wale ambao hawajafika leo. Washirika hawaaminiki. Yaani unaishi na mtu kwa mashaka. Siku moja nilihubiri nilikuwa kwenda kuhubiri kwenye kanisa moja. Ni kanisa la mwanamke mmoja mchungaji. Nilipofika madhabahuni nikaanza kuhubiri title ambayo pastor alinishuhudia baadaye kwamba alishikilia moyo namna hii. Maana niliongea kichwa cha habari kigumu. Unajua ukimleta mhubiri mgeni alafu anaongea vitu ambavyo huelewi mwisho wake ataishia wapi. Mchungaji anashikilia moyo namna hii. Usione John ana hofu namna hii kwa sababu naweza nikaongea neno moja hapa nikaharibu kanisa ambalo limejengwa miaka 20. Neno moja tu hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilipofika madhabahuni nikasema kichwa cha ujumbe wangu leo, mambo 7 ya kuzingatia kabla hujahama kanisa. Ai, pastor akasema sasa leo askofu kaja kuwapa ruhusa watu wangu wahame kanisa. Haleluya. Nataka nikwambie mambo 7 ya kuzingatia. Unaenda wapi? Unahamia wapi? So nikaongea yale mambo 7 ya muhimu ya kuzingatia kabla hujahama kanisa. Nikasema jambo la kwanza la muhimu la kuzingatia, usihame kanisa na kisha ukaongea ubaya juu ya kanisa ulilotoka. Unafunga milango ya kule unakokwenda. Usihame kanisa kwa kuligawa kanisa unaloondoka. Mungu uliyeharibu kazi yake hata kuruhusu ufanikiwe kwenye kazi yake. Na mengine mengi nikaongea. Nilipomaliza, kumbe kuna assistant pastor huyo mchungaji alikuwa amekuja hiyo Jumapili ibada yake ya mwisho, wiki inayofuata aondoke na washirika akaanze kanisa upande mwingine. Kwa hiyo wakati nahubiri, Roho Mtakatifu akamkamata yule mtu, akashughulika naye, akalia. Baada ya ibada akamwendea mchungaji akamwambia, kama si mahubiri ya askofu, mimi nilikuwa nimeshaondoka ili kanisa, lakini Bwana amenikemea leo, nitashirikiana na wewe. Sema haleluya. Sijasikia haleluya nzuri, sema haleluya. Kwa nini tuna hofu na wewe? Maana yake haushikiki, hautabiriki, hueleweki mama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anayebadilika badilika na upepo ukivuma ameenda. Ndio maana tunahubiri, tunaomba, tunaweka vikao ili watu wasiondoke. Dunia inatusubiri. Ni kwa sababu watu hatuko tayari kukua. Mimi wanasema hivi, ndani ya miezi 6 ya wokovu Mkristo anastahili kuwa na uwezo wa kujisimamia. Ngoja nirudie tena, ingie kwenye fuse na kwenye capillaries, kwenye veins, kwenye artery, kwenye uti wa mgongo. Ndani ya miezi 6 baada ya kuokoka unastahili kuwa na uwezo wa kujisimamia. Hata kama mtu hatakutia moyo, Yesu uliyempokea anaweza kukutetea ndani ya miezi 6 ya wokovu. Lakini kuna watu wana miaka 10 ya wokovu wanatusumbua. Usipowatembelea, usipowapigia simu, usipowatia moyo, usipowatongoza tongoza na kuwabembeleza bembeleza, hawawezi kuja kanisani. Wanaonekana ni wazima kimwili, lakini ni watoto kiroho. Haleluya! Hawa ndio watu ambao huwa naongeaga habari zao. Mtu ambaye anakuja kanisani hana Biblia, hana notebook ya kuandika, hana sadaka ya kutoa, anakaa kanisani kama waziri wa mambo ya kiroho, hawezi kuimba wala kuabudu. Hata ukisema amina haitikii, anakuangalia kama mzimu uliofufuka. Hawa watu hawawezi kukua milele. Haleluya! Yesu alisema usipopokea ufalme huu kama mtoto mchanga hauwezi kurithi ufalme wa Bwana. Kama utaendelea mbele, acha kiburi, acha mazoea, acha kujihesabia haki, acha kujikinai mwenyewe, jitolee kwa Bwana, awezaye kukubadilisha na maisha yako yakawa na sura tofauti. Miaka miwili ya wokovu wangu tayari nikapewa nafasi ya kuwa assistant pastor. 2 years. Maana niliingia na gia yote kabisa. Mimi nilikuwa natamani, yani kwa sisikii kitu kingine raha kama kumtumikia Bwana. Yani nilifikaga level niko kwenye ushering, niko kwenye HBC, niko kwenye praise and worship, niko kwenye music, niko kwenye sound, ni sound engineer, niko kwenye evangelism. Saa nyingine hata wakisema wamama wabaki, natamani nibaki. Yani naona kama sijafanya vya kutosha. Haleluya! Na hiyo ndio si kwamba nimefanya mazuri sana, lakini at least kuna consistency. Amen. Toka mwalimu wa kwaya mpaka assistant pastor, toka assistant pastor mpaka senior pastor, toka senior pastor mpaka general secretary, toka general secretary mpaka askofu. Sijui baada ya askofu nitakuwa nini, nitakuwa pope au nitakuwa nini, I don't understand. Lakini angalau kuna consistency fulani. Amen. Hiyo neema ya kukua iwe juu ya maisha yako. Bwana aweke desire ndani ya moyo wako ili ya kwamba utamani kuna level lazima tuzifikie. Na level hiyo si kukua kama Bishop Kitonga. Si kukua kama pastor fulani, ni kufikia kimo na cheo cha Kristo. Ni kufikia kimo na cheo cha Kristo. Ndio maana ukisikia mtu ameacha kujifunza, huyo amesaini kufa. Huyo anatazamia kufa. Kujifunza ni progressive. Amen. Gusa mwenzako mwambie Yesu anakupenda. Sasa swali la kujiuliza napoenda kuanza kutua polepole, naanza kukuandaa kumaliza. Swali kubwa la kujiuliza asubuhi ya leo, hii ndio take home, hii ndio ya kwenda nayo nyumbani kabisa. Swali kubwa la kujiuliza ni swali la hekima sana ambalo unastahili kujiuliza asubuhi ya leo. Nini kinasababisha nisikue? Kitu gani kinazuia nisikue? Haleluya. Tataja mambo mawili matatu ya muhimu sana. Jambo la kwanza ambalo Paulo anaongea katika Wagalatia mlango wa 3. Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga ambaye Kristo aliwekwa wazi mbele yenu? Je, mnataka kumaliza katika mwili? Maana mlianza katika roho. Sikia mtu wa Mungu. Paulo baada ya kuangalia maisha ya kanisa la Galatia, aliona kuna kitu kinakosekana. Aliona namna walivyoanza sivyo wanavyoenda kumaliza. Wataalamu wanasema jambo lolote likifanywa kwa mfumo ule ule na mtindo ule ule, matokeo yake ni yale yale. Jambo lolote lisipobadilishwa, matokeo yake hayabadiliki. So Paulo akaangalia ukuaji wa kanisa, akaangalia commitment ya kanisa, akajua kuna shida imeingia. Ndio akawageukia Wagalatia akasema, ninyi Wagalatia msio na akili, nani amewaloga? Maana hii tabia hamkuwa nayo. Lazima kuna jambo lisilo la kawaida limetendeka kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ukiona mtu alikuwa anawahi kanisani na sasa hivi kuchelewa ni kawaida, si jambo la kawaida. Kuna uchawi fulani umetokea. Nitakwenda kuonyesha uchawi. Ukiona kuna mtu alikuwa anatoa sadaka na leo ameacha, si jambo la kawaida. Kuna uchawi umeingia juu yake. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa anapenda huduma, huwa naamini hivi, moja ya tabia ya Mkristo wa kweli aliyeokoka ambaye amekuwa committed kwenye local church, moja ya tabia yake nzuri ni kufurahia maono na mipango Na huduma ya hilo kanisa. Ukiona una mshirika ambaye hafurahii huduma ya kanisa ile, tuna maswali naye. Ndio niliambia wachungaji wangu, wasaidizi wangu, hata ukikaa mbele hivi na mimi nahubiri, wewe haufurahii mahubiri yangu, kakae nyuma kule, hama, kwa sababu ni uchawi mwingine. Halo? So unazungukwa na watu ambao hawafurahii maono yako, hawafurahii huduma yako. Nimewahubiria miaka 20, lakini unamuinua mtu, namuinua mchungaji leo hubiri, au kijana fulani leo hubiri, au mama fulani leo hubiri. Tangu anaanza mahubiri yake mpaka anamaliza hajawahi kukoti hata neno moja ambalo mchungaji wake amewahi kuhubiri. Unajiuliza, huyu mtu anaongea tu, ya nilimsoma mtumishi wa Mungu Mwiru wakati anahubiri, sisemi kwa ubaya, haleluya. Nimemsoma mtumishi wa Mungu sijui Ng'ang'a wakati anahubiri, na mtumishi wa Mungu sijui Margaret Wanjiru wakati anahubiri, sijui na TD Jakes, sijui na nani na nani. Unajiuliza, mimi niliyemhubiria miaka 20 hana kitu ambacho anaweza kukoti cha kwangu. Ha! Haleluya. Daddy Papa Archbishop Kitonga alipokuja Dar es Salaam ilikuwa mwezi wa sita, kuna maneno aliongea. Nimeandika yale maneno, nitayatengeneza jioni, nitakutumia. Nilisema huyu mzee anaongea haya maneno sijawahi kumsikia akiongea. Alituita kikao maaskofu, tulikuwa maaskofu 11 na yeye wa Redeemed. Nafikiri alijipanga kuongea muda mrefu, lakini ndani ya dakika 30 aliongea maneno, hakuna mtu alikuwa amekaa kimya, wote tuliishia kulia. Na dadi akalia kwa uchungu, akatamka maneno kama manne hivi ambayo sitakuja kuyasahau milele. Nitayaandika, nitamtumia John. Very powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo hata nikienda mahali kuhubiri na yakoti. Sisemi tu Myles Munroe alisema namna hii, Cerullo alisema namna hii, TD Jakes alisema namna hii, Creflo Dollar akihubiri, nitasema dada ya baba yangu Dadi Kitonga alisema, kwa sababu kuna maneno yaliyoathiri maisha yangu. Wewe hujawahi kukoti hata maneno ya mchungaji wako, wewe una shida wewe. Kwaya ikiimba haufurahi, praise team akiimba haupigi hata makofi, mhubiri akiimba hata haleluya usemi. Wewe unafurahiaga wapi? Tell us, nini kinakufurahisha kwenye kanisa hili? Ukiangalia mataa unakwazika, ukiangalia maspika unakwazika. Yaani kuna watu wengine ni kama mashetani. Tukiongea kwa sauti kanisa lina makelele, tukipunguza volume hatuwasikii kule nyuma. Wewe unataka tufanye nini sasa? Haleluya! Lazima tufurahie huduma hii, lazima tusherekee madhabahu hii, lazima tufurahie watumishi Mungu aliyotuinulia, maana hapa ndio kuna majibu ya maisha yetu. Sema amina yenye kilo nyingi. Mahubiri kama haya unakimbia unampelekea sadaka askofu wako, naambia asante kwa kumleta askofu kunihubiria jambo kama hili. Wewe unamwangalia hata askofu kama mzimu. Pelekee sadaka, mwambie asante kwa kuletea mhubiri kama. Sema amina ndogo ndogo. Nani amekuloga? Uliza mtu, nani amekuloga wewe? Uchawi wa kwanza mmojawapo ambao unaingiaga kwa watu ni uchawi wa maneno. Ukiona mtu alikuwa committed na ameacha commitment yake, uchawi namba moja ni maneno. Maneno ni uchawi mbaya kanisani. Watu walikuwa na bidii. Sikiliza, nimekuja kutambua ya kwamba washirika waliopo kanisani ndio wanaamua Atmosphere au culture ya kanisa, hata kwa ajili ya wale wageni wanaokuja. Umenielewa nilichokizungumza? Leo mgeni akija kanisani, mambo anayoyakuta kwa washirika, tabia anazoziona kwa washirika, ndiyo inakuwa sehemu ya maisha yake. Ndio maana Mungu anaweza kaleta watu wazuri kanisani, baada ya miezi 6 wameharibikiwa. Si kwa sababu ya mashetani, ni kwa sababu ya mashetani washirika. Ndio maana nyakati nyingine tunapoomba kuliombea kanisa, tunaombea mashetani. Baba, tunafunga mashetani yaliyoko kule sijui wapi Kariobangi, yaliyoko kule Mathare North, tunayafunga, tunayakemea, yaliyoko Huruma Kona. Lakini kumbe mashetani ni haya haya yamo kanisani, ndio haya. Halo, mshirika akija kanisani, wako watu ambao wameandaliwa na shetani kwa ajili ya kupandikisha maneno mabaya juu ya watu. Anaanza kuongea, hili kanisa hamna mahali tunaenda, tupo tu hapa. Hapa ukija ni hela tu tunaongea, hapa ni michango tu kila siku hapa. Yaani wewe, sisi tunajiandaa kuondoka, wewe ndio unakuja, shauri yako. Na yeye haondoki. Si uende basi haraka haraka. Uruhusu wanaobaki kukaa wabaki. Ndio nashangaa mtu ana miezi 2 kanisani anajua taarifa za kila mshirika. Nani kachumbiwa, nani kaacha, nani kaoa, nani kazaa, nani kajifungua, nani kanunua gari, nani kafukuzwa kazi. Anajua huyo anayeimba mchumba wake ni fulani, hiyo gauni aliyovaa kaazima kwa dada fulani. Yaani anakuwa kama KBC na ATN sio ya kiroho. Ni waziri wa shirika la habari lisilo na mshahara. Yaani kazi yake ni kutafuta habari za huyu, ni kwenda, ni mbea, ni mwongo, ni mnafiki. Hawa watu ni wabaya kuliko shetani. Hawa ndio wanaongea sifa mbaya za kanisa. Hawa ndio wanatenganisha watu na kuwavunja moyo. Kama una tabia hiyo ukome. Nasema uache kwa jina la Yesu. Yesu amegharamia sana kuwapata hawa watu. Hata kama mtu ana makosa, maadamu yuko kwenye nyumba ya mfinyanzi, Bwana atamalizana naye, Bwana atamtengeneza. Usifanye kazi ya Roho Mtakatifu, acha Mungu afanye kazi mwenyewe. Kaa kimya, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni kuvunja moyo, kazi yao ni kuzungumza mabaya. Yule alizini, yule alitengwa, yule sijui nini. Acha. Ndio maana watu wanakuja kanisani. Kanisani si mahali pa watakatifu, kanisani ni mahali pa watu wenye shida wanaohitaji Yesu awasaidie. Ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayemwona mnyonge leo anaweza akawa shujaa kesho. Unayemwona anaombaomba leo anaweza akawa the next millionaire. Unayemwona leo ameshindwa anaweza akaweka historia kwenye maisha. Acheni Mungu afanye kazi na maisha ya watu. Nani amekuloga? Jamaa mmoja pepo mtu, ni kijana mwenzangu wa age yangu, alikuwa ndio mzee wa kanisa kanisani, my age mate. In fact hata wakati naanza kuishi nilikaa naye kwenye nyumba moja. Kaingiwa na mashetani, akaanza kupita nyumba baada ya nyumba kwa watu ambao ni employed. Anawaambia tusitoe mafungu ya 10, maana mchungaji ni wa umri wetu, ni age mate wetu, na Yesu akafanye kazi. Yeye mbona hana kazi, anataka tu mishahara ya watu. Mimi nikaanza kuona kanisani mafungu hayaeleweki eleweki. Kumbe kuna shetani mmoja aliyevaa tai ametembea kwenye nyumba za watu. Kanisani kuna mambo ya ajabu sana. Halo?
Na nimegundua ukigusa waya fulani ambazo ni laini za Mungu, hata kama mchungaji hatamki maneno, Mungu mwenyewe anashughulika na watu. Mimi sikuwahi kusimama kusema fulani, maana nilijua. Maana kuuliza fulani, mbona sikuoni fungu lako la 10? Akasema mzee fulani alituambia tusitoe. Rafiki yangu wa karibu, tumeishi nyumba moja, tulikuwa na share sitting room moja, kapita huko kwa watu. Kilichofuata baada ya muda mfupi, alikuwa na magari matatu. Sijui Mungu alifanyaje, Mungu ni fundi. Moja baada ya nyingine ilianza kupukutika. Baada ya mwaka mmoja na nusu, ndoa yake ikaharibika kabisa. Hivi ninavyosema, yule jamaa aliacha wokovu kabisa, anakunywa pombe na maisha yanaendelea kama kawaida. Aliacha Yesu. Na alikuwa ni mzee wa kanisa kanisani. Kuna vitu ni vya hatari kanisani. Nani amekuloga mama? Ulikuwa na bidii ya kutoa, bidii ya kufanya kazi. Siku hizi huko nyuma ni kama havikuhusu. Nani aliongea maneno mabaya juu yako? Uchawi mwingine ni wakati mtu ameanza kujihusisha na madhabahu nyingine. Sikia, ukiona mtu ameacha kuwa committed kanisani, possibility ni kwamba tayari yuko connected na madhabahu nyingine. Huwezi kubarikiwa kama unatumika kwenye madhabahu nyingi. Mungu, sikiliza, wewe kuja hapa si chaguo lako. Wewe kuwa mshirika wa Huruma si kwa sababu kanisa liko karibu, hapana. Biblia inasema, Mungu anasema, mimi nitawapa ninyi wachungaji wanaopendeza moyo wangu mimi Bwana, watakaowalisha nyinyi kwa maarifa na ufahamu, asema Bwana wa majeshi. Uwepo wako hapa kanisani ni divine appointment. Hallelujah. Sasa ukianza kuona watu wana withdraw, Pastor Ubonyo kwenye mazoezi ya praise hawapo, kuna mahali wanaenda, kuna mahali wameshikana huko. Bwana asifiwe sana. Wameshaona hii madhabahu haina majibu yao, wanatafuta huko. Hapa wanakuja tu kama wasela fulani hivi, wanakuja technically, inaitwa ni technical. Yaani hata mtu anavyokaa kanisani anakaa technically, anakalia kikalio kimoja namna hii, manake anytime anaweza kaondoka. Yaani huna uhakika huyu ni wa kwetu au nani, amekaa technical namna hii. Kalia makalio yote mawili. Haleluya. Huyu mtu ameshaanza kusupport TV program mahali, ameshaanza kusupport radio TV mahali. Hapa kanisani ni ziada. Sikia mtu wa Bwana, kama Mungu aliruhusu uokoke, hawezi kuruhusu upotelee kanisani. Hawezi kuruhusu uende kwenye kanisa ambalo halina hatima yako. Sababu uko hapa, maana yake Mungu ana resources zote unazozihitaji hapa kwa ajili ya destiny yako kutokezea. Hey! Kwenye kesha uonekani hapa, kumbe uko mahali. Unakuwa na tabia kama za waimbaji wa Tanzania. Sio hapo, wa kule Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wanatembea na flash au CD, na anakuwa na appointment ya ibada 4 kwa siku. Kwa hiyo anakuja hapa Huruma, anaiba ibada ya kwanza, kabla hata mhubiri hajasimama ameondoka na wai nyingine kule Sitam. Anaenda na imba wimbo moja, kabla mhubiri hajaanza huyo ameondoka, anaenda City Hall. Ana ibada nyingine, anafika ameimba kawimbo kabla huyo ameenda Komaroko. Anaenda. Mwisho wa siku amerudi nyumbani, alichofanya ni kuimba lakini hajahudumiwa. Hawa ndio tunawaitaga malaya wa kiroho. Kaa hapa. Haleluya. Mungu anasema mahali nitakapopachagua ndipo nitaweka sanduku langu la agano, hapo Toa sadaka zako hapo, peleka maombi yako hapo, mlingane Mungu wako hapo, ndio penye commitment yako. Be committed here. Gusa mtu mwambie, nani amekuloga wewe? Wapo pastors ambao kazi yao ni kutembelea kwenye makanisa kutafuta washirika. Anatafuta wale washirika wa hovyo hovyo. Anaenda kwa mpiga keyboard anamuuliza, kwani Huruma anakulipa shilingi ngapi? Ah, mimi nafanya kazi ya Bwana. Njoo huko, wanakutumia, wanakumisuse, wanaongea Kiingereza cha ndani, wanakumisuse, wanakuabuse, wanakumisuse. Twende nikakufanya nini? Acha! Nani amekuloga mama? Mwingine alikuja na matarajio fulani, matarajio yake hayajatimia. Huyo anaenda anaanza kulaumu, lile kanisa halina upendo, lile kanisa halitembelei watu, hata ukijifungua hawakuoni. Kwani wakati mnafanya na mume wako hiyo kitu ulitegemea mtoto akizaliwa sisi ndo tuje kwako? Kwani ulikuwa unatarajia nini? Uliza mtu, wewe umetembelea wangapi mpaka unalaumu? Umetembelea watu wangapi? Mimi napenda washirika ambao ni wakomavu kiroho. Mshirika ambaye anasema nitembelewe nisitembelewe, Yesu ni Bwana. Nitiwe moyo nisitiwe moyo, Yesu ni Bwana. Ah! Shout hallelujah! Bible inasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Usipojikubali hakuna kukubali. Usipojifurahia hakuna kukufurahia. Kwa hiyo unajitia moyo mwenyewe. Anaambia hata kama wanitembelei, malaika wananitembelea. Hata kama wanisalimii, salamu zao hazilipi school fees wala hazilipi house rent. Waache wakae na salamu zao. Hata kama wanipigii makofi, Yesu ananipigia makofi. Shauri yako kama upigi makofi ni mashetani yako mwenyewe. Haleluya! Nyosha mkono, sema niko sawa. Uko salama. Nani amekuloga? Haleluya. Mashetani ya kike na ya kiume. Unajua shetani ni very technical. Shetani kwa namna fulani anajua maandiko ila huwa anaya misuse. Maandiko yanasema hivi, Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa hiyo shetani anajua kanisa haliwezi kushindwa na mashetani. Kwa hiyo anachofanya, badala ya kulishambulia kanisa kutoka nje, anainua watu kutoka ndani ili washambuliane, yeye abaki anacheka na kunywa chai na kahawa. Ndio maana uchawi umeingia kanisani leo. Ukianza kuona watu hawa connect, yani unahubiri mpaka jasho zinatoka, watu wanakuangalia hivi kama wamefufuka jana, hawa connect. Pastor unatoa maagizo watu hawashiki, mnapanga mipango haitekelezeki, kila department inalia. Waulize praise team wanapanga mazoezi hawaji. Waulize watu evangelism wanapanga mission hawaendi. Waulize wamama wanapanga vikao vyao havifanyiki. Shetani ameingia na uchawi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza unahisi ndani ya moyo wako ni kitu kinaitwa emptiness. Unajisikia mtupu, unajisikia una furaha. Kanisani inakuwa ni mzigo. Leo kanisani kila mmoja ana hasira. Sisi tumekwazana saa ngapi? Yaani kila unayemwangalia kanuna, kila unayemtazama kai. Hata waimbaji wanaimba Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, lakini sura zao zinaonyesha kwamba Yesu huyu ana matatizo. Maana sura na wimbo unaoimba haviendani. Yesu ni mzuri umenuna namna hiyo. Nani aliyetuloga kanisa? Na ukikosa furaha kwenye hizo sehemu mbili, wewe ujue kwisha habari yako. Ukikosa furaha nyumbani na ukikosa furaha kanisani, kwisha habari yako.
Kanisani mahali pa kufurahia. Usikae kama unadaiwa. Mtu anakaa kama anadaiwa, amekaa hivi. Hapana. Nalifurahia waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Ninazitamani zile siku tukiwa kwenye hema kule, miaka ambayo hamuulizi ibada itaisha saa ngapi, miaka ambayo mnajuaga muda wa kuanza wa kumaliza ni Roho mwenyewe. Watu ambapo hawana haraka siku ya Jumapili, watu ambapo wanasherehekea Bwana. Ikifika wakati wa kuimba na kucheza, mtu anasahau nani amekaa pembeni yake, nani ni mkwe wake na mama mkwe wake. Hayo mtajibu nyumbani, lakini mtu anajiachia mbele za Bwana. Leo ustaarabu na ungwana umeingia kanisani. Mtu anapiga makofi namna hii, na wamama nao hawaachi kakitambaa pembeni. Haleluya, haleluya. Ha! Nani ametuloga kanisa la Bwana? Haleluya! Leo kwa neema ya Bwana tutaomba maombi ya Habakuki. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya mataifa, tangaza fadhili zako. Bwana afufue roho ya maombi, Bwana afufue roho ya kujitolea, Bwana afufue roho ya kupenda ibada, Bwana afufue roho ya commitment. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Na msisahau, nimalizie na hii point. Gusa mwenzako mwambie usisahau, hapa ndio HQ. Sisi wote akili zetu zinaangalia hapa. Mkifanya upumbavu, mnazalisha upumbavu kwenye kanisa la Redeemed. Hapa tunatakiwa tu, standard iliyoko hapa ni nzuri. Barikiwe sana Bishop John. Lakini natakiwa iende juu zaidi. Zaidi. Kila mmoja aliyeko hapa ajue amejiunga na kanisa lenye excellence, ambalo lina malengo na mipango ya kwenda mbali. Nataka nikiwaleta watu wa assemblies kutoka Tanzania, niwaambia tuende niwapeleke kanisani kwetu headquarter. Wakifika hapa, nikirudi Tanzania wananipigia saluti, wanasema kama umejiunga na lile kanisa wewe una akili mtoto. Una akili zako zina akili. Unajua kuna watu akili zao hazina akili. So unatakiwa uwe na akili kwenye akili zako. Hallelujah. Standard ya praise and worship ifike kiwango mtu akiingia kwenye ibada mpaka anajiuliza, hivi ibada ikiisha nitalipa shilingi ngapi? Maana ni kama umeenda kwenye show fulani, yani umeenda kwenye theater fulani ambapo classic music inapigwa, mpaka unajiuliza shemasi atandai shilingi ngapi baada ya hii ibada? Maana hiyo quality tunaona kwamba si ya kiwango, si ya dunia hii, si ya Kenya hii. Hujanisikia wewe vizuri. Yani to set standard ambayo mtu akifika hapa anasema kweli hawa watu wako serious na Mungu. Ee Bwana, fufua kazi katikati ya miaka. Uache utoto, maana tuna kazi kubwa, usitusumbue. Tuna kazi kubwa ya kuna maeneo hatujakanyaga bado. Tunataka twende kwa nguvu ya moto. Nguvu ambayo Mungu alimwambia Gideoni, enenda na uwezo huo huo. Gusa mwenzako mwambie inawezekana. Simama waambie watu 15, waambie inawezekana. Shika kichwa chake mwambie acha utoto. Gusa mtu mwambie acha kutusumbua. Tulia. Wow. Msukume kama asikii, mwambie acha utoto huo. Tabia ya kupotea potea kanisani ukome. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande Milima yote, e Bwana ipa. Tuimbe tena. E Bwana iinue kwa haleluya, isimame, ipande ite milima yote, e Bwana ipandishe. Wapiga dramu wako wapi? Wako wapi wapiga dramu? Ndio kwenye madhabahu ile. Hatuwezi kutumia biti ya kinanda hii kanisa na drums zipo za expensive namna ile. Si sawa. Halo? Mbele nina haya, tumia Bwana. Ndele dinazi kutembea, maombi yasikie. Imba kwa sauti. E Bwana nipa. Inua mikono, sema e Bwana, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipa. Hebu tuimbe kama tutaimba tena. E Bwana, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Hebu sema maneno yanasema, e Bwana, niko kwenye madhabahu hii leo, ninaweka agano na wewe ya kwamba maadamu ninaishi nitakutumikia kwa mali zangu, kwa muda wangu, kwa vipawa vyangu. Ninaomba unisaidie niwe baraka kwenye huduma hii. Bwana Yesu, ninaomba leo, fufua kazi ndani ya maisha yangu, rejesha maombi, rejesha furaha, rejesha kujitolea, rejesha huduma katika jina la Yesu. Roho ya uchawi ninaikataa. Hebu tukemee roho ya uchawi kanisani. Kila mmoja omba kwa jina la Yesu. Baba, ninakataa roho ya uchawi. Maandiko yanasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Katika jina la Yesu, uchawi wa maneno, uchawi wa maneno ninaung'oa katika jina la Yesu. Kila nguvu ya kuvuruga, kila nguvu ya kutenganisha, kila nguvu ya kugawanya ndani ya kanisa hili tunaikataa, tunaikataa. Maneno yaliyotamkwa ya kwamba huruma haitaendelea tunayakataa, tunayalaani. Nguvu inayozuia badiliko la kiroho tunalikataa, tunalilaani katika jina la Yesu. Neema ya kukua, neema ya maendeleo, neema ya kusonga, neema ya mabadiliko iwe ndani ya watu wako. Baba, achilia moto mpya. Baba, achilia nguvu mpya. Baba, Achilia neema mpya kuanzia leo. Badiliko ndani ya waimbaji, badiliko ndani ya wamama, badiliko ndani ya wanarika, badiliko ndani ya wazee, badiliko ndani ya evangelism, badiliko ndani ya mkesha, katika jina la Yesu. Tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya. Roho ya mageuzi, roho ya mapinduzi, roho ya kugeuka, katika jina la Yesu. Fire! Rejesha moto, rejesha moto, rejesha moto Baba, inawezekana kwa jina. Hallelujah. Thank you Jesus. Katika hali hiyo ya maombi, mwite Bishop John haje kukuombea na kumaliza. Thank you, God bless you. Tuonane kwenye ibada ya pili.
E Bwana